أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي خلقنا وخلق كل شيء، ثم به نشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، شهادة ندخرها ليوم يقوم الناس فيه لرب العالمين، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. ثم نشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، نشهد أنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله تعالى حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا Muhammad بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu ambaye pia ni kigezo chetu Nabii Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala ametukusanya tena na ametukusanya katika jambo la wajibu miongoni mwa mawajibisho aliyoyawajibisha kwetu, suala zima la kutafuta ilmu ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Aya za mwanzo kwa mtume wetu anaambiwa iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Thumma qala alayhi salatu wassalam: talabul ilmi faridhatun ala kulli muslimin wa muslima. Mtume sallallahu alayhi wasallama akizitafsiri aya hizo kwa maana zake, akaja akatwambia suala la kutafuta ilmu ni wajibu kwa Muislamu wa kiume na Muislamu wa kike, na kupitia ilmu ndiyo tunaweza kumjua Mwenyezi Mungu Subhana aliyetuumba, na tutaweza kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sifa zake, na tutaweza kumjua Subhanahu wa Ta'ala namna inavyostahiki kuabudiwa. Hivyo tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mara nyingine ametujumuisha katika darsa letu katika suratu Yusuf. Na wiki iliyopita Tulisimama katika aya ya 38, kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu Subhana, wakati Nabii Allahi Yusufu alayhi salam akiwa jela na wale ambao ameongozana nao miongoni mwa wafanyakazi wa karibu wa Azizu Misra, aliendelea kutumia nafasi aliyoipata kwa vijana wale wawili, akawaambia wattaba'tu millata abai, mimi Yusufu siabudu mizimu wala siabudu masanamu, mimi nimefuata dini za wazazi wangu. Wattaba'tu millata abai. Kitendo hichi kilikuwa kinafahamisha ufuataji wa Yusufu dini za wazazi wake haukuanza pale jela, bali maisha yake ndiyo iliyokuwa mwenendo wake. Wattaba'tu, mimi nimefuata millata abai, dini walioabudu wazazi wangu, Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba, hawa ndio wazazi wangu. Ma kana lana, haitufalii sisi, wala si haki yetu sisi, wala haitujuzii sisi, an nushrika billahi min shay'in, kumshirikisha Allah mtukufu subhana na chochote. Haitufalii, haituhalaliki, haitujuzii sisi kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala min shay'in, na kitu chochote kile. Dhalika min fadlillahi, suala hili la kutokuwa washirikina katika familia yetu, hizi ni katika baadhi ya fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alaina, ametufadhilisha juu letu, wa ala nnasi, na kupelekwa sisi kuwa wajumbe wa Allah, kuitangaza kalima ya la ilaha illa Allah, kwa maana la maabuda bihaqin fil wujudi illa Allah, kupelekwa sisi kwa watu vile vile ni katika fadhila za Mwenyezi Mungu kwa hao waliopelekewa mitume. Lau sikupelekwa kwa mitume watu wasingelimtambua Allah subhana, na kama watu hawakumtambua Allah subhana wasingelimuabudu Allah subhana, na kama wasingelimuabudu Allah subhana wangelimuabudu Ibilisu lain, na kama wangelimuabudu Ibilisu lain maana yake wangelikuwa min ashabi nar. Lakini Allah tabaraka wa taala ametufadhilisha sisi watu wa familia ya Ibrahim, lakini pia amewafadhilisha watu kwa ujumla kwa kuwapelekea mitume. Walakinna akthara nnasi, lakini watu wengi katika dunia la yashkuruna, hawazishukuru hizi neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaneemesha. Katika wiki iliyopita tulimzungumza Nabii Muhammad kuwa ni katika jumla ya neema, na mwenyewe subhana ndiyo aliyemzungumza kuwa Nabii Muhammad ni neema. Kauli yake mtukufu inayosema laqad manna Allahu ala almu'minina, kwa hakika anasema Allah, laqad, kwa hakika wallahi, manna ala almu'minina, Mwenyezi Mungu kwa hakika amewaneemesha waumini. Kwa kipi ya Allah? Anasema idh ba'atha fihim rasula, kwa vile amewapelekea mtume. Kwa hivyo mtume ni neema kubwa, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu akatwambia wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, neema za Mwenyezi Mungu kama mtazihisabu hamuwezi kuzifika mwisho. Uangalie tu ujio wa Mtume Muhammad. Tumekuwa wastaarabu kwa ujio wa Mtume Muhammad. Baba amekuwa na heshima ya kuitwa baba kwa sababu ya Mtume Muhammad. Mama amekuwa na hadhi ya kuitwa mama kwa sababu ya Mtume Muhammad. Hata hivyo viongozi wamepewa heshima ya kuheshimiwa kwa sababu ya kuja Nabii Muhammad. Watu wamepata haki zao kwa sababu ya Mtume Muhammad. Kwa hivyo Mtume Muhammad peke yake, karibu neema zote za maisha yetu ya uhai wa dunia, yeye ndiyo masdari yake. Laqad manna Allahu ala almu'minina, kwa hakika wallahi Mungu amewaneemesha waumini. Idh ba'atha fihim rasula. Katika surati Tauba Allah akiizungumza neema hii anasema subhana laqad jaakum rasulun, laqad jaakum rasulun min anfusikum, kwa hakika amewajilia mjumbe anatokana na nyinyi wenyewe wanadamu. Kwa wale watu wa Maka anatokana na nyinyi wenyewe, mtoto wenu munamjua vizuri, akhlaki na tabia zake, makuzi na sifa zake. Kwa hivyo kuja kusema yeye ni mtume hapakuwa na sababu kwa watu wa Maka kumkataa Nabii Muhammad, kwa sababu siku zote mtu asije kukupa matumaini ya huko tunakokwenda. Siku zote mtu muangalie kule tunakotoka, ndio unaweza ukamjua huyu mtu. Watu wengi hupigwa kampeni wakati wa kampeni, wakasema mimi nitafaa, mimi nitaweza. Wewe unayeambiwa, ebu rudi nyuma umuangalie historia yake huyo mtu. Hajaiba katika wizara fulani, hajatuhumiwa akafukuzwa katika kampuni fulani, alafu nenda hata katika ndugu zake na familia zake uweze kujua kwamba familia yake yeye mwenyewe inamzungumzaje. Ikiwa alikuwa katika ofisi fulani shilingi 10 10 anapata, lakini shughuli ya hitima nyumbani kwao hachangii, atakuja kusaidia kukuongoza wewe? Laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaikum, anapupa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam juu ya mafanikio yenu, anapupa Bwana Mtume, sote twende peponi sisi. Pupa hiyo anayo Bwana Mtume. Hakuwa mtume wa kujilimbikizia mali, hakuwa mtume wa kutaka umaarufu, hakuwa mtume wa kutaka ubwenyenye. Anasema mahala pamoja, ana sayyidu waladi Adam, nimeambiwa tu niseme kwamba mimi ndiyo mtu bora katika watoto wa Adam, mimi ndiyo bwana wao, lakini ninakutamkieni wala fakhara. Sisemi hivyo kwa sababu eti dunia inijue mimi nani, bali Mwenyezi Mungu ameniambia wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, natekeleza amri ya Allah. Nani leo anayesimama kwa niaba ya mwingine? Tadanganywa tu. Harisun alaikum, anapupa bilmuminina raufur rahim, kwa waumini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa sifa zake mbili, Sifa za Mungu amepewa Bwana Mtume. Sifa ya Raufu ni sifa ya Mwenyezi Mungu, sifa ya Rahim ni sifa ya Mwenyezi Mungu, lakini amempa mtume wake sallallahu alayhi wasallam kutokana na ile hurma na upole alionao kwa ummati wake. Kwa hivyo Mtume Muhammad ni neema. Walakinna akthara nnasi, lakini watu wengi, anasema Nabii Allahi Yusufu, la yashkuruna, neema hizi hawazishukuru, neema hizi hawazifanyii kazi, hawamshukuru aliyowaneemesha subhana. Baada ya kuwasogeza vijana hawa katika tauhidi ya Allah, baada ya kuwavuta vijana hawa katika dini ya Allah, ndipo anapokuja katika lile alilotakiwa na vijana hawa wawili. Ya sahibai sijini, ndugu zangu, ndugu zangu, wapenzi wangu ambao tuko jela pamoja. Aarbabun, hivi waungu, mutafarrikuna, tofauti tofauti, wengine waungu wa mawe, wengine waungu wa mapango, wengine waungu wa kuchonga. Aarbabu mutafarriquna, hamzatul inkari, inakuwaje waungu tofauti tofauti wa kutengeneza watu wenyewe? Khairun, hivi waungu hao ndio wawe bora kuabudiwa, wawe bora kutegemewa, wawe bora kuombwa, wawe bora katika lipi? Amillahu lwahidul qahharu, au Allah mtukufu subhana, alwahidu, mmoja asiye na mshirika, alqaharu, mtenza nguvu, analolitaka yeye ndiyo linalokuwa. Lakini waungu hawa mutafarriquna hawawezi kukusaidia ukiwataka msaada, hawawezi kukujibu ukiwaomba, hawawezi kukasirika ukikosa kuwaabudu. Waungu hawa hivi ndio wawe bora kutegemewa na kutiiwa na kuabudiwa? Amillahu, au bora ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alwahidu, mmoja asiyekuwa na mshirika, mmoja asiyekuwa na mwanzo wala mwisho, mmoja mwenye uhai wa milele usio na mwanzo usio na mwisho, Alqahar. Alafu yeye ni mtenza nguvu, analotaka yeye ndilo linalokuwa. Innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fasubhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turjaun. Ametakasika, hana mfano Allah mtukufu subhana. Alladhi, yule Bwana ambaye, biyadihi, katika mamlaka yake, katika uwezo wake, malakutu kulli shay'in, ndiyo kwenye utawala na maendesho ya kila kitu. Hata wewe ukinyanyua kidole kimetokana na mamlaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asipotaka Mwenyezi Mungu kidole hicho hakinyanyuki. Yule sahaba mmoja anaambiwa na Bwana Mtume, kul biyaminika, kijana kula kwa mkono wako wa kulia. Yule kijana akasema, la astatiu, siwezi mimi. Sio siwezi hii kwa maana anaumwa, bali ulimpitia ubinadamu kama kwamba utanipangiaje nile kwa mkono ambao mpaka takula nako mpange wewe. La astatiu. Mtume akamwambia la stata'ta, baada ya leo hutoweza tena. Hakuweza tena mpaka kaingia kaburini kula kwa mkono wake wa kulia, kwa sababu yule ambaye biyadihi malakutu kulli shay'in tayari alishaupiga stop mkono huu kunyanyuka kwenda katika kinywa.
Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kufanya kila analolitaka, anaweza kuzuia kila asilotaka lipatikanwe. Huyo ndiyo ambaye anastahiki aabudiwe na anyenyekewe. Yusufu anaendelea kusema, ma taabuduna min dunihi, kwa hakika nyinyi hamna mnachokiabudu asiyekuwa Allah. Ma taabuduna min dunihi, hamna mnachokiabudu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, illa asmaa, isipokuwa nyinyi munaabudu majina. Mtu anatengeneza dude lake analita Manata, mtu anatengeneza dude lake analita Uza, mtu analitengeneza dude lake analita Suwaa, mtu anatengeneza dude lake analita Yaghutha. Kwa hivyo nyinyi ibada zenu mmezielekeza katika majina. Ma taabuduna min dunihi illa asmaa, isipokuwa mnayaabudu madude muliyoyapa jina, samaitumuha, ambayo nyinyi wenyewe ndiyo mulioyapa jina, antum nyinyi, wa abaukum, na baba zenu, nyie ndio mlioyapa majina hayo. Waliposikia Allah anaitwa Al-Aziz, wakasema huyu atakuwa ni Mungu mwanamume kwa mawazo yao. Wakasema huyu atakuwa Mungu mwanamume, lazima tumpatie mwenza wake. Wakalitengeneza sanamu wakalita Uzza. Uzza ni jina la kike, Al-Aziz ni jina la kiume. Wao wakatengeneza sanamu wakaliita Al-Uzza. Waliposikia Mwenyezi Mungu Subhana katika majina yake Al-Mannan, hili ni jina la kiume, wakasema tumpatie mwenza, wakamwita Mungu wao Manata. Kwa hivyo wao walikuwa wanaabudu asmaa, wanaabudu majina samaitumuha, ambayo nyinyi wenyewe mmeyaita majina hayo, antum kama taukidi, ili ipate kuatifia wa abaukum, mmeyaita nyinyi na baba zenu. Ma anzala Allahu biha min sultanin, kwa ibada zisizokuwa Allah, Mwenyezi Mungu hakuteremsha hoja kwamba eti hizo ni ibada sahihi. Kwa ibada ambazo mnazoziabudu za asmaa ambayo samaitumuha, nyinyi mmeyaita ibada hizi, Mwenyezi Mungu hakuteremsha dalili inayowapeni hoja na nguvu nyinyi kuwa kwamba ibada ya kuabudu mizimu, ibada ya kuabudu mapango iwe inafaa. Katika Suratu Najmi Subhanahu wa Ta'ala anasema, afara'aitumul lata, ebu niambieni kwa hoja na dalili kuhusu huyu muliye mwita Mungu jina lake Lata, wal Uzza, ebu nipeni habari kuhusu Uzza, wa Manata, na huyu Manata thalithata al-ukhra, ambaye ni watatu mwingine. Ebu nipeni dalili na hoja inayothibitisha kwamba hawa kuna ushahidi uliokuja katika andiko lolote, hata kama Qur'ani haikuzungumza ibada yao, labda suhufi Ibrahim. Nyinyi watu wa Maka muna asli ya suhufi Ibrahima. Kama dalili hiyo mnayoleteni, lakini watu wa Maka kuna baadhi yao waliingia katika unaswara. Labda tuiangalie Injili ya Nabii Allahi Isa, kuna mahala popote? Kama haikupatikana huko, twende zetu katika Zaburi ya Daudi, twende tukaangalie katika Zaburi, kuna hoja yoyote?
Kama haikupatikana turudi kwa Musa, ni kitabu kikubwa kabla ya kuja kwa Qur'ani. Twende tukaangalie na huko kuna ibada ya kuabudu asiyekuwa Allah? Jawabu haipo. Na ibada haiwi ibada isipokuwa maelezo yaje kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio itakuwa ibada. We angalia, waweza ukacheka wakati mwingine, lakini ndiyo ibada. Mtu mzima kafanya kazi kutwa mzima, ana jasho, akitaka kwenda kuswali mwili mzima hajaambiwa akoge, ameambiwa tu akakoshe uso, min manabiti sha'ri ra'si ila dhaqani wa min al-udhuni ila al-udhuni, toka sikio mpaka sikio, kisha atakosha mikono miwili ma'al mirfaqaini, thumma yamsahu ba'dha ra'si, anapangusa kidogo maji kichwani, alafu yaghsilu rijlaini ma'al ka'baini, anakwenda kuswali, eti anaambiwa kashakuwa na udhu. Hapo alipo anaambiwa tayari kashakuwa na udhu na yuko huru kwenda kuzungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kama hakufuata utaratibu huu, akaingie mtoni hasa arowe mwili mzima, akitoka ataambiwa bado hajawa na udhu wa kwenda kusimama mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo haiwi ibada isipokuwa ile aliyotuwekea sharia Mwenyezi Mungu, akaja akaisomesha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Kwa hivyo afara'aytumul lata wal uzza wa manata thalithata al-ukhra ila qawlihi, aya ziliendelea, in hiya, hayakuwa hayo Manata na Mauza hayo, illa asmaun, isipokuwa hayo ni majina, samaitumuha, nyinyi wenyewe ndiyo mulio yapa majina hayo, antum wa abaukum ma anzala Allahu biha min sultanin, Mwenyezi Mungu hakuteremsha hoja wala dalili ya kuthibitisha kwamba hao wana haki ya kunyenyekewa na kuabudiwa. In yattabi'una illa dhanna, katika ibada zao za masanamu hawana wanachoongozwa nacho isipokuwa wanaongozwa na dhanna, wama tahawal anfusu, vile vile wanaongozwa na matamanio ya nafsi zao. Na Mungu katukataza Waislamu tusije tukaongozwa na matamanio ya nafsi zetu. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, mambo yote Mungu ameweka sheria. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'iha, fuata sheria Muhammad na wafuasi wako, wala tattabi'i ahwaa, usije ukaongozwa na matamanio ya nafsi. Matamanio ya nafsi alladhina, ya watu ambao kwamba la yaalamuna, wasiojua miongozo ya sheria iliyokuja kutoka kwa Allah. Kwa nini Allah anasema innahum lan yughnu anka min Allahi shay'a, hawana uwezo wa kukusaidia. Mtu yoyote anayeongozwa na matamanio yake atakwenda motoni, na ukimfuata huyo atakupeleka motoni. Kwa hivyo watu wote wanaofanya mambo yote, hata kama hayo tunayoyaita ya dunia, kama hayana muongozo wa Mwenyezi Mungu, usiyafuate, usiyafuate. Wama tahawal anfusu walaqad jaahum min rabbihimul huda. Mwenyezi Mungu Subhana anasema wanafanya hivyo, wanafuata matamanio ya nafsi, ili hali kwa hakika wamejiliwa wao kutoka mbele za Mola wao alhuda, na uongofu. Wanauacha uongofu, wanaongozwa na matamanio ya nafsi zao. Tayib, Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala Katika aya hii anatuambia ma taabuduna min dunihi illa asma'an sammaitumuha antum wa abaukum, ay ma taabuduna ya ma'ashara alqaumi, enyi kongamano la watu, min duni llahi illa asma'an farighatan, majina matupu hayana msaada wowote, mukiyaomba hayanufaishi, mukikosa kuyaabudu hayawadhuru. Samaitumuha aliha, nyinyi mukawaita kuwa ni waungu. Wahiya la tamliku alqudrata wassultana, hali ya kuwa hao mnao waabudu hawamiliki uwezo wa chochote, wasultana, hawamiliki mamlaka na madaraka ya chochote. Liannaha jamadatun, kwa sababu vitu vyenyewe havina uhai. Nabii Allahi Ibrahim katika suratu Ibrahim, wakati anawafikishia ujumbe Ibrahim, au katika suratul Anbiya aliwauliza, hali yamfaunakum au yadhurunakum, hawa mkiwaabudu wanakunufaisheni, mkikosa kuwaabudu wanakudhuruni? Wakasema la, bal wajadna alaihi abaana, kinachofanya tuwaabudu hawa baba zetu tumewakuta na mwenendo huu. Suala likaja, awalau kana abaukum la yaaqiluna, mtawafata baba zenu, hata baba zenu walikuwa hawana masuala ya dini, hawaijui, bado mtawafata? Anasema hivyo. Tayib, wa asma'an sammaitumuha antum wa abaukum ma anzala Allahu biha min sultanin, ay ma anzala Allahu lakum, hakuwateremshieni nyinyi Mwenyezi Mungu fi ibadatiha, katika kuyaabudu masanamu na vyote visivyokuwa Allah, min hujjatin au burhanin, Mwenyezi Mungu hajawateremshia hoja au dalili yoyote. Inil hukumu, hayakuwa maamuzi ya jambo lolote. Inil hukumu, hayakuwa maamuzi wa Islam illa lillahi, isipokuwa maamuzi sahihi ni lazima yatoke kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hayo ndiyo yatakuwa maamuzi sahihi. Mungu akisema huyu mtume wangu atakuwa ndiyo mtume sahihi, lakini mitume wa bongo wote feki, kwa sababu Mungu hakusema kwamba hawa ni watume wangu. Umefahamu? Mitume wa bongo wote feki. Ukisikia nabii fulani, nabii fulani, mtume fulani, hao wote ni feki, kwa sababu maamuzi yako kwa Allah subhana. Na wakati Mungu anampeleka Muhammad, ndio aliyosema wa khataman nabiyina, Muhammad huyu nahitimisha katika mlango wa unabii kupeleka. Kwa hivyo yoyote akija akasema Ahmadu Mirza au Ahmadia kwamba sisi tunamfata nabii anaitwa Ahmadu Mirza, wote hao feki. Mtume wa mwisho ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Qur'ani imesema hivyo na hadithi akasema mwenyewe Mtume, mfano wangu mimi na mitume waliotangulia ni kama jengo lililojengwa barabarani, watu wakawa wanapita, lakini katika jengo lile likawa limebaki tofali moja. Kila anayepita anasema hii nyumba imekaa vizuri, lakini lau lingeliwekwa lile tofali pale. Mimi ndiyo hilo tofali niliyokuja kukaa hapo palipokuwa bado tofali. Kwa hivyo Mtume Muhammad ni mtume wa mwisho. Yoyote atakayekuja baada ya Mtume Muhammad, awe Mwarabu, awe Muhindi, awe Mngazija, awe wale Wachaga, awe wale wa kule Bukoba, huyo atakuwa feki. Kwa nini? Inil hukumu illa lillahi.
Maamuzi anayo mwenyewe Allah subhana, na yeye ndio anayejua nani ampe utume wake. Aimal hukumu fi amri libadati, hayakuwa maamuzi katika suala zima la ibada, wa dini, na hayakuwa maamuzi katika suala zima la dini, illa lillahi rabbil alamin. Haiwi dini isipokuwa mpaka Mungu atangaze kuwa hii dini. Haiwi dini Waislamu mpaka Mungu atangaze kuwa hii ni dini, na Mwenyezi Mungu kaitangaza dini moja tu kuwa ndiyo dini. Watakaofuata dini nyingine isiyokuwa dini hiyo, hizo dini zote ni batil. Na siku ya Kiyama ndipo watakapokwenda kuona walikuwa wakilia, walikunywa kwa jina la Bwana. Mungu atakwenda kuambia habaa manthura, hakuna mlichofanya, alafu wasukumwe katika moto wa Jahannam. Viwanja vya Arafati wanaisikia maswahaba wakiwa wajumbe wetu, wanasikia sauti ya Bwana Mtume anayasoma maneno ya Allah, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakumul islama dina. Dini niliyoiridhia nyinyi muishi nayo ni Uislamu. Ukitaka kurudi nini Uislamu? Huwa alkhuduu walinqiyadu lima jaa bihi Rasulullah. Huwezi kuwa Muislamu kwa jina lako unaitwa Abdul Ghafur, Abdul Karim, ukaitwa majina mazito mazito. Huwezi kuwa Muislamu mpaka uwe na sifa hiyo, alkhuduu walinqiyadu lima jaa bihi Rasulullah. Uwe mnyenyekevu, uwe mtiifu kwa kutekeleza yote aliyokuja nayo Nabii Muhammad. Hapo ndipo utakapokuwa Muislamu. Hata kama jina utaitwa Tofali, bado utakuwa Muislamu, lakini itwa Abdul Ghafur wewe. Lakini kama unakwenda kinyume na yale ambayo amekuja nayo Nabii Muhammad, jina lako halitakubeba, familia yako haitakubeba, ukoo wako hautakubeba. Wala Zanzibar ina 99% ya Waislamu, lakini wallahi Waislamu hao wewe hawatokubeba. Anasema hivyo subhanahu wa ta'ala, inil hukmu illa lillah, ay mal hukmu fi amri alibadati waddini illa lillahi rabbil alamina. Maamuzi hayo ni ya Allah peke yake. Ndiyo akatangaza kuwafahamisha wale waliokuwa bado wagumu, akawaambia baada ya kusema waradhitu lakumul islama dina, akasema famani btaga, anasemaje? No, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Anasema alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu lakum ni'mati wa raditu lakumul islama dina inna ad-dina inda Allahi al-islama. Anasema Mwenyezi Mungu, yule atakayefata wa man yabtaghi ghaira al-islami dina, yoyote awe wa nafasi yoyote, awe wa mamlaka yoyote, awe wa taifa na cheo chochote, lakini akafuata dini ghaira al-islam, falan yukubala, dini hiyo kwa Mungu haitambuliki, na kwa maana hiyo haitakubaliwa. Wa huwa fil akhirati minal khasirin. Wakati mwingine huwa tunachukua mifano yetu hii ya kidunia, lakini mtu akiona tunasema hivyo huwa anadhani kama tunajaribu kuzungumza mambo ya watu ya mchuzi mwekundu. Sio lengo letu. Lakini Qur'ani wakati ilipokuwa ikishuka, akina Manata walikuwepo, ndio ilikuwa inawazungumza. Na kwa wakati huu kuwazungumza akina Manata, kwa kweli akina Manata wale itakuwa sio sawa sawa. Tuwazungumze akina Manata waliopo leo. Akina Manata waliopo leo sio wa kuchonga.
Akina Manata waliopo leo, wale wanaotugawa tusende tukazikana, wale wanaotugawa tusiuziane, wale wanaotugawa tuseme huyu si mwenzetu, wale ndo akina Manata katika leo. Tumefahamiana? Sasa tukisema inna dina inda Allahi lislama, tunasema katika hii dunia. Tuchukulie mambo ya mpira bora, tusichukue mambo ya watu. Hii dunia hapa Tanzania au hapa Zanzibar kuna ZFA. Huwezi kupeleka timu yako ikacheza daraja la kwanza hapa Zanzibar mpaka itambuliwe na nani? ZFA. Unaweza ukanunua hata wachezaji akina Ronaldo, ukanunua wachezaji akina nani huko wakubwa wakubwa, wakaja hapa timu yako ikawa na wachezaji wote wamepesa makubwa makubwa, lakini kabla haijatambuliwa na ZFA haiwezi kuwa timu ya kushiriki daraja la kwanza wala daraja la pili wala daraja la tatu, haitaweza kushiriki. Basi na wewe abudu utakavyoabudu. Wewe tukua dini huko toka Marekani, njoo nayo hapa, ushafahamu. Lakini anayesajili dini ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kama hajaisajili yeye na kuitambua, hiyo bado haiitwi dini, kinaitwa kikundi tu cha watu wamekusanyika kutafuta mapembe. Umefahamu? Tayib, inil hukmu illa lillahi, ay mal hukmu fi amri al-ibadati wad-dini illa lillahi rabbil alamin. Amara, sasa huyo mwenye mamlaka Allah mtukufu subhana, amara, ameamrisha alla taabudu illa iyyahu. Katika suala la ibada ametoa amri kwamba msimwabudu yoyote isipokuwa mumuabudu yeye peke yake, la sharika lahu. Amara, huyo mwenye mamlaka huyo ndio aliyekuamrisha uswali sala tano, tena ukiswali isiwe kwa ria. Huyo aliye nani, huyo mwenye mamlaka huyo ndio aliyosema wakati wa kuswali lazima uwe na udhu, kwa sababu yeye ndio ameamrisha hivyo. Huyo aliye ndio aliyekwambia ukipata uwezo uende ukahiji, kwa sababu yeye ndio mwenye mamlaka, hakuna mwingine. Inil hukmu illa lillahi. Amara, ameamrisha alla taabudu, kwamba nyinyi msiabudu mwingine yoyote illa iyahu, isipokuwa mumuabudu yeye. Ai amara subhanahu biifradi libadati lahu, Allah ameamrisha ibada ipekeshwe kwake yeye peke yake. Kwa nini iwe hivyo? Liannahu la yastahiquha, kwa sababu ibada hakuna anayoistahiki illa man lahu alazamatu waljalalu, isipokuwa yule mwenye utukufu, na hakuna mwenye utukufu isipokuwa Allah subhana. Huyo ndiyo anayestahiki ibada za viumbe wote. Dhalika dinul qayyim, hii dini ya kuabudiwa Allah subhana bila ya kumshirikisha, hii ndiyo dini iliyo ya sawasawa, ndiyo dini iliyothibiti mbele za Allah, ndiyo dini itakayowapa watu kheri mbele za Allah. Dhalika dinul qayyim, ay dhalika alladhi ad'ukum ilaihi, ile ibada ambayo ndugu zangu nakulinganieni. Yusufu anawaambia sahiba isijini, ibada hiyo min ikhlasil ibadati lillah, ambayo ni kufanya amali kwa ajili ya Allah na si vingine. Huwa dinul qawimu alladhi la iwijaja fihi, hiyo ndiyo dini sahihi ambayo dini hiyo haina corrugation, dini ya kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndiyo dini sahihi.
Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddina hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Hiyo ndiyo dini ya haki, ndiyo dini ya sawa, ndiyo dini itakayokubeba kufika salama kwa Allah. Wama umiru illa liyabudu llah. Kwanza tauhidi, kutambua tauhidi ya Allah. Mukhlisina lahu dina, kumtakasia Mwenyezi Mungu yale matendo tuliyoamrishwa tuyatekeleze. Mukhlisina lahu dina hunafaa, hali ya kuepukana na akida nyinginezo zote isipokuwa kumili katika dini ya Allah subhana. Wayuqimu salata, baada ya hapo sasa kutekeleza ibada ya swala, kuitekeleza kama ilivyofundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayutu zakata, wale ambao Mungu amewapa neema ya kutoa zaka wakafikia kiwango hicho, wanawajibika watoe zaka. Hiyo ibada haikufutwa, bado ipo, watu watoe kile ambacho Mwenyezi Mungu amewawajibishia kukitoa. Wayutu zakata wadhalika dinul qayyima, hii ndiyo dini ya sawa. Tayib, dhalika dinul qayyim walakinna akthara nnasi, lakini watu wengi katika dunia la yaalamuna, bado hawajajua tauhidi ya Mwenyezi Mungu, na kwa maana hiyo wanamwabudu Mungu vile wanavyotaka wao, lakini inavyopaswa watu wasimame na tauhidi ya Mwenyezi Mungu. Lakini akthara nnasi, watu wengi katika dunia sio Waislamu. Dunia imezidiwa na makafiri. La ya'lamuna, hawajui, ayajhaluna adhamata Allah, bado wamejingikiwa kuweza kufikia kuutambua utukufu wa Allah. Fayabuduna, wakaweza kuabudu mala, ndio fayabuduna, ndio maana unawaona watu wanaabudu ma la yadhuru wala yanfau. Wanafanya hivyo kwa sababu ya ujinga, wanaviabudu vitu ambavyo havina uwezo wa kuwadhuru wala kuwanufaisha, kwa sababu ya kutokujua utukufu wa Allah subhana. Tadaraja alayhi salam, alifululiza Nabii Allah Yusuf fi da'awatihim, katika kuwalingania vijana hawa, wa alzamahumul hujjata, akawalazimisha hoja, wakamatane na hoja. Bayana lahum awwala rujuhana tauhidi, kwanza aliwabainishia uzito wa tauhidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alafu akaendelea nao kuwafahamisha yale ambayo yanatakiwa yafanywe na kila mwanadamu. Rujuhana tauhidi ala ittikhadhi alalihati almutaaddida, thumma barhana ala anna ma yusammunaha aliha, kwamba vile wanavyoviita kuwa waungu, wayaabudunaha min duni llahi, na wakaviabudu kinyume na Allah, la tastahiqu luluhiyatu wal ibada, kwamba hivyo vyote havistahiki uungu wala havistahiki kuabudiwa. Thumma nassa ala ma huwa alhaqu alqawim, kisha ndio akawawekea wazi ule ukweli au ile haki iliyosimama na kuthibiti, wa dinu lmustaqim, na dini iliyonyoka, wa huwa ibadatu alwahid, wa huwa ibadatu lwahidi lahadi lfardi samadi. Hiyo ndiyo dini ya sawa, kumwabudu alwahidi, mpweke mmoja asiyekuwa na mshirika, Bwana mwenye kutegemewa. Kule katika baraza nje, katika dua yetu ya mwisho, huwa yule shekhe ametuwekea Allahumma ya basita liyadaini bil atiya ya man idha rufiat ilayhi akufu labdi kafahu.
Ewe ambaye ikinyanyuliwa mikono kuelekezwa kwake, ya Allah tuna shida, kafahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu vitosheleza au umtosheleza huyo mwenye kuomba. Wa arshada bifadlihi manistarshadahu wastahadahu, anawaongoza Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake wale wenye kumtaka irshadi. Mwenyezi Mungu anawaongoza Subhanahu wa Ta'ala waweze kufika mahala watakapopata salama katika dunia na akhera yao. Ya man tafarrada bilbaqai walqidami walazaliya, ewe Bwana uliopwekeka, wewe ndio utakayesalia milele na milele. Walqidami, na wewe ndio Bwana wa pekee uliyekuwa wa mwanzo usiyekuwa na mwanzo. Walazalia, wewe ndio wa azali. Ya man la yurja ghairuhu, ewe ambaye hakuna wa kutarajiwa asiyekuwa wewe. Wala yuawalu ala siwahu, wala wa kutegemewa usiyekuwa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Afu maneno hayo unachukua kitabu na kitupa chini, utaanguka wewe. Ya sahibai sijini, enyi ndugu zangu wawili tuliomo jela pamoja na nyinyi, rafiki zangu gerezani. Amma ahadukuma, ama mmoja wenu nyinyi, amma ahadukuma, ama mmoja wenu nyinyi, fayasqi rabbahu khamra, atatoka akaendelee na majukumu yake ya kumpa kinywaji mheshimiwa. Tulisema khamra haimaanishi kwamba mheshimiwa alikuwa anapiga kibo goldi. Tumesema huyu alikuwa ana kama juice, lakini ile juice ikikaa huwa inageuka kilevi. Kwa hivyo hapa imezungumzwa biitibari ma ya ulu, kwa kuzingatia kule inakokwendea. Sio alikuwa bwana mkubwa anapiga maji, pamoja na kwamba wanene, hilo sio jambo la kuwakatalia, eh? Maana thumma amanu thumma kafaru. Umefahamu? Tayib. Ya sahibai sijini, enyi wenzangu wawili jela. Amma ahadukuma, ama mmoja wenu, fayasqi rabbahu khamra, atatoka aende akampe bwana wake, mheshimiwa wake, atakwenda kumpa juisi kama alivyokuwa akimpa mwanzo. Wa amma al-akharu, ama mwingine kati yenu nyinyi wawili, fayuslabu, yeye atasulubiwa, atauawa. Fataakulu tairu min raasihi, ule mkate ulioonekana ukiliwa sio mkate ule, bali ndege watakuja kudonoa nyama zake za kichwani wakati akiwa amesulubiwa. Atauawa mmoja wenu. Ai ya sahibaya fi sijini, enyi rafiki zangu wawili jela. Amma alladhi raa annahu yasiru khamra, yule aliyeona kwamba ana kama ulevi, fayakhruju minasijini wa yaudu ila ma kana alaihi, atarudi katika nafasi yake. Min saqi sayyidihi lkhamr, kutokana na suala la kumnyosheleza bwana wake kile kinywaji. Wa amma al-akharu, ama yule mwingine, alladhi raa ala raasihi alkhubza, ambaye aliona katika ndoto kichwani kwake kuna boflo, huyo fayukutalu, atauliwa. Akisha kuuliwa, wayuallaku, atatungikwa ala hashabatin, katika magogo. Fataakulu tairu min lahmi raasihi, watakuja ndege wale nyama za kichwani kwake. Tafsiri ya ndoto imeletwa baada ya hawa watu kwanza kulinganiwa katika imani. Kwa hivyo akikujia mtu sio Muislamu anataka umuombee dua, si vibaya kumuombea dua asiyekuwa Muislamu akiwa yuko hai.
Ni vizuri kumwombea dua ingie katika Uislamu, lakini kwanza kabla ya hapo mpige kampeni basi. Mwenyezi Mungu anapokea dua za Waislamu, ili dua yako ikubaliwe, utoke kwanza katika ule utatu, utoke kwanza katika kuamini Mungu ana mtoto. Mpige kwanza kampeni, alafu ndiyo sasa ufike kule katika kumwombea dua. Tayib, anawambia maneno haya rafiki zake baada ya kuwapiga dawa. Qala almufassiruna, wanawazuoni wa ilmu ya tafsiri wamesema, ruwiya, pamepokelewa, annahu, kwamba Sayyidina Yusuf lamma akhbarahuma bidhalika, alipowambia habari hizi, mmoja atatoka jela, mmoja ndiyo basi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alipowambia maneno haya, jahada, wakasema hatujaota sie. Mshafahamu eh? Hatujaota chochote, tulikuwa tunakutania. Wakala, wakasema mara aina shay'an, hatukuona chochote bwana mkubwa, tulikuwa tunakutania tu. Faqala, ndipo Yusufu akawambia, muote musiote, qudhiya al-amru. Mmoja hapa akaage tu kwa mkewe, ushafahamu eh? Qudhiya al-amru, maamuzi yameshapita. Kama hamkuota, kama mmeota, mie ndo ninakwambieni, mmoja atakatwa kichwa na mmoja atatoka. Qudhiya al-amru alladhi fihi tastaftiani, limeshahukumiwa hilo mbele za Allah eh? Na fa innahu fa innaka taqdi wala yuqdha alaika, wewe Allah ndiyo muamuzi. Yakisha kupita maamuzi yako, maamuzi yako hayakatiwi rufaa. Lakini maneno haya tunayasoma tu eh? Haturidhiki na maamuzi ya Mungu eh? Akisema maraia we huyu kwa nini? Ushafahamu? Maraia we tajiri huyu kwa nini? Tunasoma wenyewe katika swala ya asubuhi, sie tunaosoma kunuti, fa innaka taqdi, wewe ndiyo mwamuzi, alafu maamuzi yenyewe yatake ya Mungu. Fa innaka taqdi ya nini basi? Wala usiitikie amina. Ifiriti mmoja, umefahamu eh? Fa innaka taqdi ni neno kubwa kabisa hilo. Wewe Allah subhana peke yako ndo mwamuzi tu. Inna kwa nuni ya taukidi na kafu ya khitab, hakuna mwingine. Innaka taqdi, wewe ndiyo muamuzi. Wala na lamu ya nafia, wala yuqdha alaika, hapapitishwi wala haparejeshwi uamuzi wako. Na kule anatuambia kulillahumma malikal mulki tutil mulka, lakini maneno haya tunayasoma hatuyaamini. Shafahamu eh? Akipewa yule kwa nini? Kwa nini? Kwani mali yako? Nikipata mie pesa za kula na mie nikasahau mapembe unachukia. We ndo ulionipa. Ya sahiba isijini amma ahadukuma fayasqi rabbahu khamra wa amma al-akharu fayuslabu fataakulu at-tayru min ra'si. Mabwana wakasema sisi hatujaota, tulikuwa tukikutania tu. Yusufu anarudi tena anasema qudhiya al-amru, haya ni maamuzi ya Mungu na pameshahukumiwa, mkiota msiote, hayo ndiyo maamuzi ya Allah. Alladhi fihi tastaftiani, ambayo nyinyi mulikuwa mkitaka fatwa. Kwa hivyo tafsiri ya ndoto yenu ndiyo hiyo. Naam, qudhiya al-amru, maamuzi yameshatoka, maamuzi yametoka mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Qudhiya al-amru alladhi fihi tastaftiyani, ay intaha wa tamma qada'u Allah, imemalizika na kukamilika maamuzi ya Allah. Sadaqtuma, ikiwa mmesema kweli, Au kadhabtuma, au mmesema uongo, maamuzi ya Mwenyezi Mungu yameshatimia. Fahuwa waqi'un la mahala, suala la mmoja wenu kurudi katika nafasi yake litatokea na si vingine, na suala la mmoja wenu kunyongwa au kuuawa na kuliwa na ndege nyama zake kichwani, hili limeshaamuliwa. Mkisema kweli, msiseme kweli. Waqala, baada ya kutoa tafsiri hii, anajua kuna mmoja wao huyu ndio anatarajiwa atatoka, na Yusufu ameshakaa kule jela. Pamoja na yote, jela si sehemu nzuri. Wakati wa kulala unapangiwa, chakula unapangiwa, basi maisha yako hayako huru, hata utekelezaji wa ibada hauko sawa, tabu na mashaka jela. Kwa hivyo Yusufu qala lilladhi dhanna annahu najim minhuma, alisema kumwambia yule ambaye ametarajia kwamba ataokoka na atatoka kurudi katika nafasi yake. Na kwa kuwa kazi yake kumnyosheleza mheshimiwa, maana yake atakuwa yuko karibu na White House, sio? Sio mtu mdogo. Kwa hivyo Yusufu anaagiza maelekezo kupitia bwana huyu yamfikie mheshimiwa. Kinyume na hivyo, ukianza kumtafuta mheshimiwa umpati hivyo. Ukinyang'anywa kiwanja chako, aliyekunyang'anya atapiga burdoza ang'oe minazi, umefahamu? Atapeleka mawe, atainua nyumba ya ghorofa tatu, ushafahamu bwana, mpaka atapiga chipping ya mwisho wa nyumba ile, atahamia. Wewe hujafika unakokwenda, kama hukutumia kama alivyotumia Yusufu, hufiki. Umefahamu? Lakini Mtume anasema hawa wafalme ni vivuli vya Mwenyezi Mungu hapa katika dunia, yani wamekaa kwa niaba ya Mungu. Maana yake nini? Wale wanyonge wanyonge akina sisi, ukizulumiwa kishamba chako, ukizulumiwa kiwanja chako, mbio ukimbie ufike kule, lakini mtihani wa kufika huko umekuwa mkubwa. Umefahamu eh? Kubwa sana. Kwa hivyo Yusufu anamuagiza lilladhi, yule ambaye dhanna, na dhanna hapa ina maana ya uhakika. Dhana hii hapa ina maana ya uhakika, siyo dhanna kwa maana ile ya dhanna yenyewe ambayo inna ba'dha dhanni. Hii dhana ya uhakika imekuja katika Qur'ani, dhana ya uhakika. Kwa hivyo hapa Yusufu anamuagiza yule ambaye dhanna, aliyekuwa na uhakika Yusufu, annahu najim minhuma, kwamba yeye ndiyo atakayeokoka katika wale wawili. Ay qala Yusufu lilladhi i'taqada najatahu, aliyeamini ataokoka. Wa huwa saqi, naye ni yule mnyoshelezaji wa juisi na maji na kadhalika. Udhkurni inda rabbika, ukirejea ukafika kwa bwana mkubwa, naomba unitaje kule jela mzee kuna Yusufu, na Yusufu kesi yake si inajulikana. Yusufu kesi ya kubambikiwa ile, na ushahidi mzee unao. Fashahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa in kana qamisuhu qudda min duburin fakadhabat. Hii kesi mzee unaijua, Yusufu yuko kule, naomba unipelekee taarifa hizo. Yusufu anamueleza kijana huyu, waqala lilladhi dhanna annahu najim minhuma, ay qala Yusufu lilladhi i'taqada najatahu wa huwa saqi udhkurni inda rabbika, ay udhkurni inda sayyidika Mpe habari nitaje mbele ya bwana wako. Wa akhbiruhu, umueleze an amri, kuhusiana na jambo langu, kuhusiana na kesi yangu. La'allahu yukhlisuni, huenda akaniokoa mimi, mimma dhulimtu bihi, kutokana na hii kesi ya dhulma. Nitaje huko mzee anaweza akanifikiria kesi hii ya dhulma. Alipotoka bwana mkubwa yule, fa ansahu shaitanu dhikra rabbihi, alipotoka yule akasahaulishwa na sheitani kumwambia bwana mkubwa jela kule kuna Yusufu. Sheitani ndiyo aliyoingia kati, na siku zote sheitani ni mtu mbaya sana eh? Katika surati Taha kule Mwenyezi Mungu alipomuamrisha Ibilisi amsujudie Adam, si alikataa eh? Mungu akasema fakulna ya Adam, ewe Adam we, inna hadha aduun lak, huyu ni adui yako huyu, walizaujika, na mkeo pia adui yake, fala yukhrijannakuma minal janna. Tahadhari sana, kuwa makini. Huyu anaona choyo, huyu anaona choyo wewe kuamkiwa na malaika watukufu, lakini anaona choyo hata kukaa peponi wewe. Tahadhari sana asije watoa peponi. Fatashka, ukipelekwa geza ulole huko utakwenda kupata tabu. Huku duniani si geza ulole bwana, umefahamu? Na anayeambiwa utapata tabu ni mwanamume, ndio mwenye majukumu ya kutafuta mapembe. Ukitoka humu ukenda duniani, fatashka, utakwenda kupata tabu. Inna laka alla tajua fiha, uko peponi huna njaa humu. Watara, uko peponi huna shida ya kununua nguo humu. Wa annaka la tadhmau fiha, humu peponi huna kiu humu, hakuna maji ya zamu eh? Umefahamu? Wala hakuna bili ya maji humu, wala tadhuha, hakuna joto wala jua humu, ishi kwa salama, anaambiwa eh? Lakini wapi? Fawaswasa ilaihi shaitanu, sheitani akaingia kati, akamtia wasiwasi baba yetu Adam. Kala, akamwambia ya Adam, akapita kule mwanadamu asili yake anakokupenda. Mwanadamu kuna sehemu anaipenda hiyo, piga ua. Akapita huko huko Ibilisi, kwa sababu Ibilisi si mwana wa zuoni, isipokuwa elimu yake tu imepata laana. Ushafahamu eh? Lakini Ibilisi kasoma sana, usifanye maskhara. Wewe si anakujua unakuja darasani, haji kukwambia kampeni twende katika taarabu, anajua utakuwa wendi, lakini anakwambia we ukiswali watu wote wanasikiliza bwana, wanakuona yani unajua. Basi wewe ukisimama unazidi jichwa tena, unaanza kughani, kumbe unamfurahisha nani? Ile ibada yako inakuwa ya ria. Ikiwa ria, umemshirikisha Mungu. Ukimshirikisha Mungu unakwenda motoni, au sio? Ibilisi hakupotezi wewe, akakuchukua usiko kuelekea kule uliko, ndo anakufata kule kule. Kwa hivyo akamwambia baba yetu Adam, ya Adam, hal adulluka ala shajaratil khuldi, kuna mti huo ukila hufi tena. Ushafahamu? Nani anaochukia uhai hapo? Kama ingekuwa kuna nafasi ya kurudisha umri, ushafahamu eh? Hata akina mama samani kidogo, hata akina mama wale huenda wakakaa katika kile kioo cha ndani chumbani, kinaitwaje kile? Wakatengeneza mdomo mpaka wakifika mahala wanayakuta mashavu, kila wakiyavuta juu hayaji tena. Basi anakiacha kioo tena, anafunika tambaa, hana habari nacho. Umefahamu? Hapa swarifiki tena, ndio wakati ushafika. Kwa hivyo anaambiwa Nabii Allahi Adam, hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, kuna ufalme hauna mwisho. Mambo mawili hayo, kwanza ukaa milele, alafu ufalme. Si tunauana kwa sababu ya ufalme?
Si tunakimbiana kwa sababu ya ufalme, au sio? Adamu anaambiwa kuna mti tu huo, ukila ufalme wewe milele. Unasemaje hapo? Mti gani huo? Ule pale. Mshafahamu eh? Mungu anasema walaqad ahidna ila adama min qablu, tulimwambia Adamu we tahadhari sana, tahadhari sana min qablu, lakini fanasia walam najid lahu azma. Kusahau mara nyingi kunasababishwa na lile jambo kuto kulipa kipaumbele. Ndio mtu nasahau sahau, unapata jambo lakini hulipi ile nafasi yake ya msingi. Kwa hivyo mzee Adam tena ndio yakawa hayo eh? Udhkuruni inda rabbika, nenda ukanizungumze kwa bwana wako. Fa ansahu shaitan, shaitani mkorofi eh? Akamsahaulisha dhikra rabbihi, kumtaja Yusufu kwa bwana wake. Kwa maana hiyo, falabitha fi sijini bid'a sinin, akakaa jela miaka mingi tu, wengine wanasema 7, kakaa jela. Na wewe ukisha kupelekwa huko, mfalme ana yake mangapi akukumbuke wewe? Kwa kigezo kipi? Umefahamu eh? Ehe. Falabitha fi sijini bid'a sinin, kuna watu walikaa miaka mingi, nani aliwakumbuka kama si fadhila za Mwenyezi Mungu? Si ushafahamu? Tayib. Falabitha fi sijini bid'a sinin, ay makatha Yusufu fi sijini 7 sinina. Qala almufassiruna, mabwana zetu wanasema wa innama labitha fi sijini bid'a sinina liannahu, kwa sababu Yusufu mara hii hapa i'tamada, alimtegemea, wa wathika bil makhluqi, akamwaminia kiumbe. Shafahamu kilichomfanya akae jela hapa Yusufu kipindi chote, ile udhkurni inda, badala ya yeye Yusufu kwenda moja kwa moja kwa Allah subhana, ya Rabbi, nimekuja huku mimi kama unavyojua, kwa sababu tu ya kutaka yale maneno mabovu mabovu yaishe kule duniani. Kule alivyomwambia Mwenyezi Mungu asijinu ahabu ilayya, Mungu si alimpeleka jela? Na huku ilibidi vile vile arudi amwambie Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, kama watu washasahau huko na kuomba unitoe. Hadithi inatuambia idha sta'anta fasta'in billah, ukitaka msaada nenda moja kwa moja kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sawa. Wa idha sa'alta fas'alillaha, muombe Allah mtukufu subhana moja kwa moja. Kwa hivyo Yusufu hapa, sababu iliyomfanya akae jela kipindi chote hicho, aliondoka kumtegemea Allah katika hili, akamtegemea makhluki eh? Tumefahamu. Akasahau an yarfaa hajatahu, kunyanyua haja yake ila alkhaliqi jalla wa ala. Qala alqurtubiyu qala Wahab ibn Manbahi aqama Ayubu fi lbalai 7 sinina wa aqama Yusufu fi sijini 7 sinina. Tunamalizia hapo kwa leo. Falabitha fi sijini bid'a sinin. Sababu kubwa tunasema Yusufu, wanawazuoni wanatuambia sababu ya kukaa muda wote huo ni kwamba mara hii aliacha kwenda moja kwa moja kwa Allah subhana, akenda kwa makhluk. Mwenyezi Mungu kama ingekuwa mwanadamu basi nikuone. Ushafahamu eh? Si umeamua kwenda huko basi nikuone. Ingekuwa hivyo kama lugha ya kibinadamu eh? Ehe. Allahumma ya hayyu ya qayyum nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu almi'ad. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar waghfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna 'ala alqaumi alkafirin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.